ولينا في كربلاء يا حسين أنت هدينا. بايعناك يا إمامي أنت ولينا.
والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. وقال عز من قائل: وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لو عذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين. فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إلى أن قال سليمان عليه السلام: سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo tunaendelea pale tulipokomea katika mazungumzo yetu ya jana, na ambapo tulikuwa katika hatua ya kuelezea makusudio ya maoni ya umma katika propaganda, kwa sababu tulisema neno propaganda linajengwa na neno kueneza, neno taarifa na neno kuathiri maoni ya umma. Maana ya maoni ya umma ai maoni ya wengi, kwa maana ya mtazamo wao, namna yao ya kutizama mambo, imani zao, itikadi zao, kuzishawishi ili ziwe kwa mujibu wa yule aliyeeneza zile propaganda. Na katika mazungumzo yetu ya jana tuliona kwamba mara nyingi propaganda hazitegemei matumizi ya akili na mantiki, yani kufikiria na kuweza kuelewa kwa mujibu wa akili uliopewa kwamba lile jambo mnalohamasishwa ni la kweli, bali mara nyingi hutumia hisia na hamasa, na si kila mara hamasa zinakwenda sambamba na haki, bali hamasa huhamasisha na kuibua watu wakatibuka, na mara nyingine wanaweza kufanya jambo la madhara kwa sababu ya hamasa. Na katika hilo tupigie mstari tu kwamba kwa bahati mbaya sana, na hili tusikilizane, kwamba nyingi katika khutba za Waislamu hasa wanapopanda mimbari ni za kihamasa kuliko kuwa za kimantiki, za kiakili. Ni za kihamasa kuliko kuwa za kufundisha. Yani anahamasisha watu zaidi kuliko kuwa anawafundisha, kiasi kwamba wakitoka pale wamehamasika kuliko kuwa wameelewa.
Hatuna maana kwamba hamasa na kuelewa haviwezi kwenda sambamba. Inawezekana yakawa mambo ni yana akili, yana logic, yana mantiki, yana hoja, lakini vile vile yakahamasisha. Inawezekana kabisa. Lakini hamasa inapotumika bila kutumia akili, hasa katika Uislamu ambapo Qur'ani kwa aya zake nyingi Mungu anasema afala taqilun, afala tatafakkarun, afala yatafakkarun, wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina. Qur'ani inahamasisha kutafakari, kutumia akili, kutizama kwa makini, kuzingatia. Afala yandhuruna, kuangalia kwa makini, kuzingatia. Kwa hivyo khutba za Waislamu zilitakiwa ziwe zinahamasisha kutumia akili, sio za hisia zaidi. Na ndo tukasema tunafundishwa na dunia sasa hivi kuheshimu hisia za mtu, hata kama hisia zile haziko sambamba na mambo ya haki, mambo ya kiakili. Na propaganda tabia yake ni kutumia hisia na hamasa zaidi. Na jana tuliona kwamba kuna vyombo mbalimbali vinavyotumika kwa ajili ya kuhamasisha. Vyombo vya habari, redio, TV, na sasa hivi online radios, online TV, televisions. Vyote hivi vinaweza kutumika na vinatumika sana. Na tukaona filamu, na wengi katika sisi hasa vijana wanapenda kutizama filamu. Lakini ndani ya filamu kuna mambo yalokusudiwa, kuna malengo ya filamu, na kuna wanasaikolojia walioipitisha kwamba hii inaweza ikawafikisha watu katika malengo. Na bahati mbaya sana ni kwamba watu wengi hasa watoto hawawezi kutofautisha baina ya kitu cha kuigizwa na kitu cha kweli. Yaani yale mambo ya kuigizwa hayana uhalisia, huyachukulia kwamba ni ya kweli. Hapa ndipo tulipokomea katika mazungumzo yetu ya jana. Sasa michoro mbalimbali tumeona hilo, website mbalimbali, katuni ni uwanja mpana sana. Katika watu tuliowahi kuwataja hapa kwenye mimbari hii, anayetengenezwa na dunia sasa hivi na mazayuni na mabepari, tulisema ni yule anaitwa Yuval Noah Harari. Mkimsoma huyu kijana wa Kiyahudi Baradhuli utamuona kwenye mitandao, na ambaye vitabu vyake vinanunuliwa kuliko vitabu vyovyote duniani leo hii, na ambaye anapinga dini. Ameshaanza kufanya kazi kubwa sana ya kutengeneza katuni, na ni biashara kubwa duniani, na makampuni makubwa yananunua na yanawekeza katika hizo katuni. Wakitaka kumtengeneza mtoto ambaye ana sifa na tabia za kibaradhuli za haya mambo yanayokatazwa sana katika jamii ya Waafrika na Waislamu, wanamtengeneza kupitia katuni. Na yale tuliyoyasema fatabayanu, wazazi wengi wanaweza kutizama mchezo mpaka ukaisha, asijue ni wapi anaharibiwa mtoto. Inahitajia uhodari wa hali ya juu. Kwa mfano, wataalamu wa kisaikolojia wanajua kwamba maneno yakikaririwa kiasi fulani kwa muda fulani yanaingia katika kitu kinachoitwa subconscious mind ya mtu, al-aqlu alla-wa'i. Mwanadamu akili yake imegawanywa mara mbili. Akili hii tunayofahamu tambuzi, na akili nyingine ndogo inaitwa subconscious mind, ambayo hii inahifadhi vitu, inahifadhi, inahifadhi, inahifadhi. Kuna vitu vingi ni mafaili umeyaweka kule.
Kitu kikiingia kama faili kwa mtoto, ngojea utekelezaji wake, atakuja kukitekeleza siku moja. Kwa hiyo kuna vitu analimbikiza yule mtoto kwa kuviona, kisha unakuja wakati wa kuvitekeleza, vinaingia katika al-aqlu alla wa'i. Kwa hiyo uadui mwingi, na mtu unakuta akichokozwa tu anataka kupigana, hawezi kuhisi kwamba kwa nini, ye hajui kwa nini, na wala hawezi kuhisi kwamba michezo aliyoitizama mingi ya watu wanaopigana pigana kila mara ina mchango katika hilo. Ye hawezi kuhisi kwamba watu si wapole, ukiguswa tu unakunja ngumi, unataka mpigane. Lakini kumbe umezoea kutizama mambo ya kupigana na ugomvi mpaka umekuwa na tabia ya kigomvi bila wewe kuhisi. Hivi ndivyo namna wanavyotengeneza vitu sampuli hiyo. Sasa kwa kuwa hatuna uwezo wa kuhakiki, tukasema hapa kuna kuharibiwa, hapa kuna kuharibiwa, tunachelewa sana. Wakati tumeshaharibika ndio tunarudi nyuma kujua ni wapi tulikosea. Ndio maana wenzetu walipomaliza ajenda ya ushoga, washamaliza somo, sisi ndio tunagundua kwamba tulikuwa darasani. Washahitimisha, sisi ndio tunaanza kupambana. Kumbe walianza muda mrefu, wakaandaa mazingira mpaka wakamaliza. Kwenye vyakula wakatengeneza, kwenye katuni wakatengeneza, kwenye mfumo wa elimu wakatengeneza. Walipokuwa wamemaliza, sisi ndo tunashtuka kwamba mambo mbona yako hivi. Ndio utagundua sasa kila nyumba inaweza kufikia mahala ikapata shoga. Vitu vingi tunavyoviiga sisi kupitia filamu na michezo mbalimbali na sinema havina uhalisia hata kidogo. Ndio watu wengi wakidhani kwamba Marekani kuna maisha yale tunayoyaona kwenye sinema, na wala si kweli. Marekani mnayoiona kwenye sinema haina maisha hayo. Ulaya mnayoiona kwenye sinema na kwenye vyombo vya habari haina maisha hayo. Wanaishi maisha hayo watu wachache tu, na wale wa kawaida hawawezi kuishi maisha hayo mpaka awe atatumia masaa mengi kutumika kufanya kazi. Lakini kila kijana aliyekaa hapa anatamani siku moja aende akaishi. Anaona kama akienda kule ataishi vizuri sana, na si kweli. Lakini kitu gani kimekutengenezea kuona kule ndio kuna maisha? Ni hizi propaganda za TV, sinema, filamu na mfano wake. Na ukitizama kwa mfano mwaka 2023, mwaka huu tarehe 23 mwezi wa 4, walitoa takwimu fulani, na mimi nawaombeni nendeni hebu mkatizame, katizamini hali ya umaskini Marekani. Jambo ambalo litakufanya uhisi kwamba hawa mabwana watatusaidiaje wakati wenyewe wana watu sampuli ile. Ndio utagundua kwamba hii misaada inayoletwa sio misaada, kwa sababu ingekuwa ni misaada wangeanza wapi? Kwao. Utagundua kwamba misaada hii ni ndoano na chambo cha kuchukua cha kwetu. Yaani ni chambo kimewekwa kwa ajili ya kuvuna cha kwetu. Ikija milioni 1 inaondoka na milioni 3-4, lakini inatangaza kwamba iliyokuja ni msaada. Na nasema hayo kwa utafiti kabisa, namna gani wanazileta, namna gani wanazichukua. Na kama wangekuwa wa kweli wangeanza kwao, tungeona kule namna ambavyo wameondoa umaskini, tungeona namna hakuna watu wanaokama barabarani wakalala hawana chakula, omba omba wasingekwepo. Lakini kuna mtu anadhani kwamba kule Marekani eti hakuna omba omba, kule Uingereza hakuna omba omba. Kuna watu wakikuona umepita wewe umependeza, wanakuomba. Tena nani? Wazungu. Na sisi tuna tendency ya kuona kila mzungu ni tajiri, anaishi maisha mazuri. Nikimsogelea mzungu na mimi, vijana wanasema nitatoka. Hawa wengine hawa wanakusanya pesa za miaka mpaka aje kufanya utalii huko. Mara nyingine anabageni kwenye vinywaji kwa sababu bajeti yake anaona itaishia.
njiani. Lakini kwa namna ulivyotengenezewa wewe unaona kila mzungu ni tajiri, na pengine wewe ni tajiri kuliko yeye, kwa sababu asilimia kubwa ya watu wa Marekani wanadaiwa na mabenki. Asiyekopa hawezi kuishi. Lakini tumeambiwa na kuonyeshwa na vyombo vya habari kwamba la kule kuna maisha mazuri. Takwimu zinaonyesha kama hiyo nilowaambieni ya mwaka huu tu, yani sio hata zamani, mwaka huu tu, inaonyesha kwamba Marekani kuna watu wanaoitwa homeless, watu hawana nyumba, wanaolala wapi? Mabarabarani, kwenye mitaro, chini ya madaraja, yani wale kama wakwetu huku ambao tunawafahamu, sio? Ukipita usiku saa 8 ya usiku katika mitaa yetu utakuta kuna watu wamelala wamejifunika maboksi. Marekani wako takriban 600,000, yani 500,000 na takwimu za mwaka huu, tena takwimu zenyewe ni za ikulu ya Marekani. Watu karibu 600,000, hawa ni watu ambao wanalala kwenye vibaraza, kwenye vichochoro, kwenye madaraja. Swali, kwa nini watuletee sisi msaada wasiwasaidie wale? Kuna propaganda hapa, na msaada sio msaada kweli. Lakini vile vile takwimu zinaonyesha kwamba katika hao kila mwaka 13,000 wanakufa. Kwa sababu ni watu wanaopata maradhi, hawapati huduma, hawapati chochote, wanakufa. Hiyo inaitwa nchi imeendelea namba 1, sio? Kuna watu hawawezi kupata matibabu, hawapati chakula, hawana pa kulala, wanalala barabarani, wanakufa 13,000 kila mwaka. 13,000 binadamu wachache. Ushawahi kuona umma watu 13,000 kila mwaka wanakufa wale? Wastani wa maisha yao ni miaka 50. Huo ndio wastani wa maisha ya wale watu ambao hawana nyumba. Wale wenyewe tu wamefanyiwa utafiti, wastani wa umri wao ni miaka 50. Na mnaelewa maana ya wastani. Wachache watafikisha zaidi, wachache wengine wanakufa chini ya hapo, lakini average yake ni miaka 50. Kwa sababu hawapati huduma za kijamii. Lakini vile vile katika hao kuna watoto vijana wanaokulia kama vijana wetu hapa, asilimia 42 ni vijana ambao wameingia katika ushoga. Katika hao ni vijana ambao wameingia katika ushoga. Lakini je, mnaonyeshwa hayo katika vyombo vya habari? Wakija watakunyosheni vidole, nyinyi hamjaendelea. Lakini hali yao ni kama hiyo. Katika hao kuna 58,000 ni wanafunzi wanaokwenda shule, lakini wanapotoka kwenda shule hawana nyumba. Yaani familia haina nyumba, alafu mwanafunzi anakwenda shuleni asubuhi. Ni kama kule India kuna watu wako chini ya mtaro, lakini mtoto asubuhi anavaa nguo anakwenda shule, anarudi mtaroni. Maisha yanaendelea. Lakini propaganda zinakuonyesheni nyie kwamba ile nchi ni kibla cha walimwengu na maisha ya kule mpeponi. Na wengi katika sisi tukienda kule tukipata dharba hatuji kuhadithia. Unaona aibu, sio? Kwa sababu watu wanajua umetoka Marekani bwana, eh? Kwa hiyo ukija huku lazima ufanane kama Marekani. Huwezi kuambia watu kwamba kule jamaa mimi naosha vyombo. Kule jamani mimi ni mtu wa garden nakata majani tu kwenye nyumba ya watu. Lakini huku ulikuwa mheshimiwa. Lakini yale maradhi tu kwamba uitwe unakaa kule na zile propaganda za kwamba kule kuna maendeleo na wewe ukija huku unaficha. Haya jamani, mambo ya kweli. Katika hao asilimia 39.8 ni wale wa Marekani wenye asili ya Afrika, lakini wengine ni watu weupe, yani asilimia kubwa. Sasa sisi tumetengenezewa mazingira haya kwa makusudi ya kuona namna hiyo. Ama wale ambao hawalali barabarani na wana magari yao, Madeni yamewaandama kwa asilimia kubwa. Ni watu wanafanya kazi ili walipe madeni tu, kwa sababu wewe ukilipwa pesa nyingi Marekani, maisha yenyewe pia ni ghali. Hizo zote ukilipwa huku unaweza ukaishi vizuri, lakini kule huwezi kuishi nazo. Wenyewe wataalamu wanasema purchasing power, uwezo wa kununua vitu. Nyumba ya kupanga nzuri hapa unaweza ukapanga kwa 300,000 4, kule utapanga kwa milioni 3-4. Kwa hivyo hata kama unazipata nyingi sio zako, kwa sababu ule mfumo umewekwa kwa namna ya kwamba watu wengi wawe ni watumishi wa watu wachache. Lakini propaganda zinatuonyesha kwamba kule ndio kibla cha maendeleo, na kila mmoja anataka aishi kimarekani Marekani. Na leo hii vile vile maigizo mengi ya huku kwetu, nasema mimi mara nyingi na watakosikia na wasikie, kwamba wale wengi mnaopenda kuwaiga nyie vijana wanaitwa wasanii wa nyimbo, sijui wa michezo ya kuigiza, wengi katika wao maisha yao ni magumu sana, sio yale wanaoact mnayaona. Yale ni ya kwenda kuwazima nyumba ya watu nzuri na makochi ya watu na nyumba na mavazi maalum ya kuigizia. Lakini akishamaliza kazi yake anaenda kulala na masufuria yako pembeni. Huo ndio ukweli. Lakini wewe unapotizama mchezo ule unataka uwe kama yeye kwa sababu unamuona amefanikiwa sana yule. Ndio tumefanyiwa maisha yote yamekuwa ni maigizo, na sisi tunaamini kwamba ni uhalisia. Sasa umma unaposhawishiwa ukaona vile, ni rahisi kupelekwa ukageuzwa kulia, kushoto, na kuwa ni kama vile unga wa ngano, mfinyango, tengenezwa mandazi, chapati, skonzi, mkate. Ye mwenyewe anaamua tu atufinyange atutengeneze anavyotaka yeye, kwa sababu tumekaa kaa tunafaa kufanyiwa hivyo. Sasa ile fatabayanu, wangapi wanaweza kung'amua wakatizama hapa tunadanganywa, maisha ni haya. Hasa vijana akishapata ule wehu, mnawazungumza kina Ali ibn al-Hussein akiwa kijana Karbala, Al-Qasim na wengine. Vijana wa sasa hivi wanaweza kuwa wale wa kuwasikiliza wazazi wakasimama kupigania wazazi. Akishapata wehu kijana yule anajiona kama yuko Afrika lakini yuko Marekani, kwa mwendo wake, kwa Kiswahili chake, kwa mavazi yake, na hasikii la muadhini wala mteka maji msikitini, mpaka yampate mambo. Kama ni binti, mpaka apatwe na ajali ya mimba, wakati ule ndipo akipewa darasa anaelewa. Lakini kabla ya hapo ni moto moto, haelewi chochote. Wazazi wanapata tabu sana kwa sababu ya kuiga. Na mara nyingine mzazi inabidi anyamaze. Ukiwa unaogelea mtu kazama maji, unakwenda kumuokoa na kung'ang'ania, si mtazama wote. Sasa mzazi anaona ili msizame wote, anamwachia kidogo. Ukishazama ukanywa maji, ukiambia nishike hapa kidogo twende, ndio unaelewa wakati huo. Lakini mwanzoni huelewi bwana. Kila ukiambiwa kijana, mwendo huu unaokwenda sio. Haya makundi mnaona kwenye sinema kule na nini yatakufikisha mbali. Mnaona wanatembea kama wanabembea huko Marekani, wamening'iniza jitambaa refu mfuko wa nyuma. Kisha akiingia nyumbani pia bado anakula vizuri, maisha mazuri, na yeye anataka kutembea kama yeye. Ni wakati ambapo hali yetu sio hiyo, na wale pia hawaishi hivyo, ni wasanii tu. Ukiangalia Marekani sasa hivi, nendeni kwenye mitandao, mitaa ya watu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Subhanallah, huku kwetu kote hakuna kitu kama hicho. Mtaa mzima watu namna walivyokaa wanasikitisha, ni kama wanyama. Kisha wengine wanapita wala hawana shughuli nao, huyu kainama, huyu karukuu, huyu kasujudi, lakini sio wanafanya ibada, hawako duniani wala akhera. Walevi wa madawa. Unajiuliza, nchi imeendelea kweli? Yanatoka wapi haya? Hivi security waliokuwa nayo, mfumo wa usalama, wameshindwa kuzuia haya? Alafu sisi tunaona bado wale ni kibla chetu katika maisha na maendeleo. Kwa hiyo mimi nazungumza wazi kwamba vijana, sikilizeni wazazi. Mpaka wamekuwa wazazi wamepitia mengi, wanayajua. Mapema anaweza kuona mwenendo wako, anakusihi.
Ukiona nyani kazeeka ujue amekwepa mishale mingi. Wamepitia mengi mpaka wamekuwa pale watu wazima. Anaweza kuambia mwanangu, unakokwenda huko hutofika. Ndio hao kina Al-Qasim wakisikiliza wazazi, ndio maana wakafika katika ardhi ya Karbala, hawakukimbia vita. Lakini si vijana wetu tuliokuwa nao leo hii. Kwa hivyo maoni ya umma yakishawishiwa yakaona jambo kwa namna fulani, huwa yanaleta athari kubwa. Nataka kuwapeni mifano. Kwa mfano, kwa wale wanaofahamu miaka ya 90 mwanzoni, 91 kwenda mbele, mnakumbuka kwamba Wamarekani walikuwa Somalia. Watu wazima wanakumbuka hapa. Jeshi la Kimarekani lilikuwa Somalia, na alipoondoka rais wa Somalia Muhammad Siad Barre akaondoka akaikimbia nchi yake, vita vikawepo vya wenyewe kwa wenyewe. Wamarekani walipeleka jeshi lao kule, sio? Na Somalia kuna maslahi mengi sana ya kistratejia. Ndio nchi ya ajabu Afrika ambayo ukanda wa pwani tu ina karibu kilomita 3,000 ni ukanda wa pwani. Huo ni utajiri mkubwa sana. Yaani ile pwani tu ni maelfu ya kilomita kiasi 3,000. Kijiografia iko mahala pazuri sana na ni ukanda mzuri sana. Pwani yetu sisi hata ukichukua kuanzia Tanga, sio eh? Tanga sio tunapakana na Kenya. Digo area huko, ukashuka ukaenda mpaka Pangani, Bagamoyo, ukaingia mpaka Kilwa huko, mpaka uingie karibu na Msumbiji. Si utajiri huo? Utajiri mkubwa sana wa Tanzania. Lakini jamaa walipoingia pale, nani anakumbuka kitu gani kiliwafanya wakimbie wa Marekani? Kilichowafanya wakimbie wa Marekani ni public opinion, mawazo ya umma. Wale wa Somali walipofanikiwa kuua baadhi ya askari wa Kimarekani walifanyaje? Kwa anaikumbuka, waliwaburuza mitaani. Zile maiti ziliburuzwa mitaani, picha nyingi zikapigwa, vyombo vya habari vingi vikarusha picha za wazungu wa Marekani wanaburuzwa kwenye barabara za Somalia. Public opinion ya Marekani, raia wa Kimarekani walipoona, ilibaki kidogo waandamane kwamba tunafuata nini sisi kule, watoto wetu wanafanywa vile. Serikali iliamua kuondosha jeshi kwa sababu ya nini? Maoni ya umma wa Marekani kwamba kwa hali hii tutakosa ushawishi kwetu, kwa raia wetu. Kwa hiyo hawakulazimika kuondosha kwa sababu wameshindwa vita, ni kwa sababu ya maoni ya umma wa Marekani yameshawishiwa na tukio lililoonyeshwa kwenye vyombo vya habari. Nguvu ya maoni ya umma ndio iliwafanya waondoshe, wakasalimu amri, wakaondoka Somalia. Haya, umma ungenyamaza, wangeendelea kupambana. Kuna Marekani mwanasiasa na ni mtu wa lugha. Kwa watu waliosoma lugha katika level ya juu ya A level mpaka vioni, wanamsoma mzee mmoja Yahudi anaitwa Noam Chomsky. Yuko hai mpaka leo hii. Ni mwanasiasa mzuri sana na ni mtu wa isimu. Isimu Kiswahili maana sayansi ya lugha, ni linguistic. Huyu bwana ana misimamo mizuri sana ya haki. Ameandika kitabu kinaitwa Hegemon or Survival. Kitabu hiko kiko katika mitandao na kiko kwa Kiarabu vile vile, mukhtasari wake. Aliandika kitabu hiki wakati ule Marekani ilipoingia wapi? Iraq. Wakati wa Bushi mtoto, sio Bushi baba. Kwamba Marekani walipotaka kuingia Iraki walikuwa hawana sababu ya kuingia. Ikawa lazima watengeneze sababu ili umma wa Marekani ukubali. Wakatengeneza sababu hewa ya uongo. Sababu gani? Anaandika mheshimiwa huyu. Waliwatishia raia wa Kimarekani kwamba Sadamu muda mchache tukimwachia hivi alivyokuwa ataishambulia Marekani. Ana silaha za kemikali. Mpaka umma ukaogopa, ukaona ni hatari kuchelewa kuvamia Iraq. Walipopata maoni ya umma, Yaliwasaidia sana kwenda kule bila upinzani. Kwa hiyo kitu cha kwanza walichokitengeneza nini? Ni maoni ya umma. Ndugu zangu, kwenye vita vile mnavyoviona kwenye medani ya vita, vile ni vita namba 2. Namba 1 ni kutengeneza umma. Kuna vita vya mdomo na kuna vita vya uwanjani. Vile vita vya mdomoni mara nyingine vinasababisha ushindi. Hata anayeshindwa anaonyesha kila mara kwamba tunashinda tu, tunashinda, kwa sababu akionyesha kwamba wanashindwa hatoweza kweli. Kwa hiyo halisia ni kitu kingine na kinachofanyika kule ni kitu kingine. Ndio maana nataka tuelewane vizuri. Ndio maana katika vita vya Uhud, mnavifahamu vita vya Uhud? Vita vya Badri ndio vita vya kwanza Waislamu kupigana na mushrikina. Katika vita vya Uhud, katika mlima unaitwa Uhud, Waislamu walikuwa wakipigana na mushrikina. Mnafahamu fika kwamba Waislamu walishindwa na wakauawa masahaba wakubwa wakubwa kama Hamza. Lakini kubwa zaidi walikimbia masahaba wengine, alirudi baada mwingine siku tatu ndo karudi. Na hili si kwamba vitabu vya historia tu vimeandika, hata Qur'an imethibitisha. Idh tusiduna wala talwuna ala ahadin warasulu yad'ukum fi ukhrakum. Aya nyingi zimeonyesha namna mambo yalivyotokea, wakakimbia, wakashindwa. Japo tunasema wameshindwaje bwana na wako katika haki. La, walishindwa kwa sababu hawakufuata amri za nani? Za Mtume. Khalid ibn al-Walid akawazunguka akiwa katika jeshi la mushrikin, na Mtume aliagiza kwamba msiondoke nyie hapa, kaeni mtulinde sisi tuko huku chini. Hata kama tukiwa tumeshinda tunakusanya ngawira, nyie subirini, msiondoke. Qur'ani inasema walipoona kwamba sasa tumeshinda, Waislamu wameshinda, ngawira ziko pale, walisahau amri ya Mtume wakaondoka. Min ba'di ma arakum ma tuhibbuna minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Ni Qur'ani inasema mlipoona vile mnavyovipenda mliasi. Katika nyie kuna anayependa dunia na kuna anayependa akhera. Walipoondoka mambo yakawa mabaya. Lakini moja katika sababu za kushindwa ni nini? Naomba tusikilizane. Palitoka sauti za baadhi, na ndio tunasema propaganda, kwamba mtume ameuawa. Mtume ameuawa. Haya jamaa, si tunapigana kwa ajili ya mtume, alafu panatoka tangazo mtume kafa. Wangapi watabaki jamaa? Kwa hiyo kuna waliokimbia kwa taarifa za kwamba mtume naye kafa. Na yeye alikuwa maneno tu, sio? Kuna bwana mmoja anakimbia, anakutana na mwenzake, anamuuliza vipi, anasema mtume kauawa. Majibu yake yanakuwa kwamba ikiwa mtume kauawa, lakini Rabbu Muhammad si yuko hai? Huyo Mungu wa mtume si yuko hayyun la yamutu? Yeye akaingia katika vita akaendelea kupigana. Lakini kuna waliokimbia kwa sababu pamesemwa kuwa mtume kauawa. Na ndio tabia ya vita. Kunakuwa na propaganda vile vile za kushawishi watu waamini wavunjike moyo. Niliwahi kudokeza katika mimbari hizi, katika majalisi hizi, kwamba katika vita za kiuchumi michezo hii inafanyika sana. Kuna familia tajiri katika nchi za kimagharibi, asili ya utajiri wake ilikuwa ni michezo hiyo. Wanatangaza kwamba tuna vita, tunaweza tukapigana, wanatishia nchi nyingine. Ukishatishia usalama tu, fedha inashuka thamani, hisa zinashuka thamani kwenye makampuni, si ndio? Kwa sababu kila mtu anataka kwenda kuchukua mali yake kabla hajapata hasara, sio? Watu wanakwenda kuwekeza kwenye dhahabu, hisa za makampuni zinashuka. Kama kuna kampuni fulani wanaomiliki ni watu 1000, kila mmoja ana hisa zake pale, mtu anakwenda anachomoa hisa zake, hisa zake. Zikishachomolewa zile, thamani ya hisa inakuwa chini, kwa sababu watu sasa wanaona kama watapata hasara.
Walikuwa wakicheza michezo hiyo ya kutishia jambo, watu wakichukua hisa zao zikishuka, wao wanakwenda wananunua kwa wingi, kisha mambo yanakuwa shwari. Mambo yakiwa shwari, hisa zinapanda thamani, wao wanaziuza. Hii ni michezo imechezwa sana na watu, hasa katika mataifa yaliyoendelea. Kwa hiyo vita vingi vya mdomo, sitaki kupiga mifano ya nchi yetu, lakini kwa wazee nadokeza, wanakumbuka wakati ule wa vita vyetu sisi na Idi Amini. Hivi hapakuandikwa vitabu dhidi ya Idi Amini? Hakuchorwa Idi Amini akaonyeshwa namna anakula nyama za watu? Vile ilikuwa ni sehemu ya vita jamaa. Sio kama tunaelewana? Mpaka ikafikia mahala mzazi akiona mwanae amemchukia sana, mwambie una roho mbaya kama Idi Amini wewe. Maana dhuriba bihil mathalu. Kwa hivyo lazima ile shakhsia yule unapigana naye uivunje vile vile. Umma uamini kwamba tunaipigana naye ni mtu mbaya. La sivyo akiwa ni mzuri utawezaje kushinda bwana? Si kama tuko pamoja. Kwa hiyo mambo haya yanafanyika sana na ni sehemu katika vita. Vile vile katika propaganda, katika elimu zetu na maoni ya umma, sisi wengi tunaamini hivyo. Ukizungumza utumwa na Waarabu, mtu anaona kama vile ni kwamba Waarabu walikuja kuleta utumwa. Waarabu ni watu walikuwa wakifanya kazi za utumwa. Ili hali kwamba mfanyabiashara mkubwa wa utumwa duniani katika miaka ya karibuni, tuseme kuanzia karne ya 15 kwenda mbele, ni mzungu. Mzungu ndio mfanyabiashara mkubwa wa utumwa. Na hawa Waarabu walikuwa nani? Madalali tu, watu wakati. Walikuwa watu wakati tu. Na nawaambia jambo jingine, na Waafrika wamefanya biashara ya utumwa sana. Tena wakiuzana wao kwa wao. Ni kweli si kweli? Kasomeni historia mtaona. Waafrika wamefanya biashara ya utumwa wa kuuza Waafrika wenzao. Tena sana. Tena Marekani alianzisha biashara ya watumwa ni Mwafrika na alitumikisha wengine kabla hata ya wazungu. Hapa tuzungumzi kutetea Mwarabu, lakini tunazungumza akisema Mwarabu panasemwa Uislamu. Huwa hawakusudii kuishia kwa Mwarabu, wanakusudia nini? Uislamu. Ndio mambo mengine hatutaki kuyazungumza hapo. Ukizungumza mambo ya bandari sijui na nini, Mwarabu acha aje mzungu aje nani Mchina, watu hawana neno. Anasema Mwarabu, nyie mnadhani vita ni Mwarabu, lakini watu wanalenga mtu maalum. Na hao walikuwa na kitu kinachoitwa domestic slaves. Walikuwa hawana mashamba makubwa ya kutumikisha watumwa. Wao walikuwa na watumwa kama wafanyakazi wa ndani, kwa sababu hawana pa kuwapeleka, sio wakulima wao. Lakini wazungu walikuwa na mashamba, wanahitajia mamilioni ya watumwa. Hao wengine walikuwa mawakala, watu wakati tu kuwauzia wengine. Lakini propaganda leo pakizungumzwa, lao tukiamua kufanya darasa kuhusu masala ya utumwa, mtaona vitu vya ajabu, mambo yalofanyika. Na nashukuru kwamba kuna filamu nyingi za kweli zilitengenezwa. Nyie si mnapenda filamu, katizameni filamu inaitwa Kunta Kinte. Ina jina lake jingine sikumbuki, sio? Nadhani The Roots. Mtizama siku nyingi sana. La Marekani mwenye asili ya Afrika alipogundua asili yake ilikuwa Ngambia sijui. Kisha akatengeneza filamu. Tizameni namna walivyofanywa. Na kuna kitabu kilichoandika ile historia yake. Tizameni vitu kama hivyo, mnaweza mkajifunza. Kwa hivyo kuna propaganda katika mambo kama hayo, lakini malengo ni kujaribu kuwa na maoni ya umma dhidi ya kundi fulani la watu katika jamii. Na wengi katika sisi tunaamini hivyo. Msituletee mambo yenu ya utumwa bwana nini. Lakini tukichunguza utumwa, hakuna jamii ambayo haikufanya, kwa maana jamii za kibinadamu maarufu. Tangu zama za kabla ya Ibrahimu alayhi salam utumwa ulikuwepo. Si ndio? Katika wake zake kuna kijakazi. Haya, kijakazi ni nani? Si mtumwa wa kike, ikifaa kusema hivyo, sio? Tangu zama za Hamurabi na sheria za Hamurabi, hakuna jamii Za Wagiriki, wa Ulaya, za Roman Empire, watu wote wale walikuwa waliishi katika mazingira ya kuwepo watumwa. Kwa hiyo utumwa sio dhambi ya jamii moja pasina nyingine, tunazidiana tu kidogo. Lakini propaganda inaweza ikatengeneza mazingira ikaonekana utumwa ni dhambi ya watu fulani tu. Lakini tukirudi katika Uislamu tunaweza tukaona kwamba Uislamu haukuleta utumwa, uliweka sheria za kumaliza utumwa. Yaani ile milango ya kupata utumwa ilifinywa, alafu milango ya kuachilia kutoka katika utumwa ikafunguliwa mingi. Yaani ni kama vile kuingia stadium, mkaingia kwa mlango mmoja, alafu wakati wa kutoka ikafunguliwa milango 12. Si mtatoka kwa haraka sana? Uislamu ulifinya milango ya kuingia utumwani, ukafungua milango ya kutoka utumwani ikawa mingi. Ukifanya dhambi fulani unaambiwa adhabu yake achia mtumwa huru. Umeelewana eh? Na hata kama hujafanya dhambi, kuachia mtumwa awe huru ni moja katika amali zenye thawabu sana. Ulipokuwa unampeleka mbio mtumwa, unamdhalilisha, Mtume alikuwa hapendi tena, alikataza kuitwa mtumwa kuwa ni mtumwa. Uiseme ni kijana wangu, sio mtumwa. Na mwanamama ikiwa nkijakazi, yule bwana wake yule anayemmiliki, ikafikia mahala wakapata naye mtoto, anatoka katika duara la utumwa, anapanda hadhi ile, anakuwa ni mtu mwingine. Kwa hiyo kuna milango mingi Uislamu ulifungua, lakini leo hii mtu akizungumza anaona kama Uislamu ni dini iliyokuja kueneza utumwa, na Muislamu wa kawaida hana hata namna ya kuweza kujibu pia. Tizameni sasa hivi kuna kitu kinachoitwa utumwa mamboleo. Mnafahamu hilo? Wanaita kwa lugha ya Kiingereza modern slavery. Kasomeni muone kuna milioni karibu 40 duniani sasa hivi ya watu ambao ni watumwa wa kisasa, utumwa wa kisasa, sio kama ule wa zamani. Mbona katika nchi ya Marekani wako wengi, lakini dunia haisemi, ambao ni watumwa wa kisasa. Anafanya kazi, anatumikishwa, hapati chochote wala hana haki yoyote. Hawa wamejaa katika nchi zinazoitwa kuwa zimeendelea, lakini kwa sababu ya propaganda hatuwezi kuwaona. Kuna jamvi fulani limewafunika, kuna pazia fulani, hatuwaoni. Katika mbinu zilizokuwa zikitumika za propaganda na mushirikina ni mbinu kama hii inayosemwa katika surati Ali Imrani aya 72. Walipogundua kwamba Waislamu wameshakuwa wengi, hatuna namna ya kushawishi, na hizi mbinu zinafanyika hata na vyama vya kisiasa leo hii. Isikilizeni aya ya Qur'ani, aya 72 surat Ali Imran. Mwenyezi Mungu anasema kwamba hawa mushrikina, hawa ahlul kitabi, walipoona umma wa Kiislamu ni mkubwa na watu wengi wanaingia katika Uislamu, walijaribu kutengeneza mazingira ya kipropaganda. Yepi? Ya kuwaambia, wanatengeneza watu wachache katika wao kwamba nendeni mkasilimu. Tumeelewana eh? Wanakuja watu kwa mfano watu 50, 60, 100, 70, 200 wanasilimu. Kisha wanakuja kutoka kwa pamoja wote katika Uislamu. Unajua kule kutoka kuna shawishi maoni ya umma, kuona kwa nini wametoka, kuna kitu wamekiona sio sawa. Sio kama tunaelewana? Yaani leo hii sisi ni wafuasi wa Ahlul Bait, waje watu wajiunge na sisi umma. Leo amekuja mmoja, kesho mwingine, baada ya mwezi watu kama 70 wameingia. Kisha baada ya muda watoke wote. Wakitoka wote watatoka na wengine, sio? Ndio aya ya Qur'an inasema hivi, waqala ta'ifatu min ahli alkitabi, wakasema kundi katika watu wa kitabu, aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, aminini yale yaliyoshushwa kwa wale walioamini, yani Waislamu. Ingieni katika Uislamu, toeni shahada mbili, ingieni msilimu. Lakini wajha nahari, mwanzoni au mwanzo wa siku, wakfuru akhirahu, alafu mwishoni kufuruni. Kwa nini?
La'allahum yarji'un, ili waweze kurudi watoke katika Uislamu. Yani mwanzoni ingieni wengi, alafu mkija mtoke kwa pamoja, mtaweza kuathiri maoni ya umma. Nafahamu mimi chama fulani na walioshiriki vijana wetu na wafahamu wakati fulani pale Arusha kwamba walitumwa na chama fulani cha kisiasa waende kwenye chama kingine. Nyie mnafikiria kwa nini watu wakirejesha kadi za chama fulani wanarekodiwa na inarushwa kwenye vyombo vya habari? Lengo ni kuathiri maoni ya umma, waone kama watu wanatoka kile chama hakifai. Kwa hivyo walitumwa wakaenda wakaingia kwenye chama cha upinzani au chama kinachotawala, mimi sisemi ni chama gani. Wakaenda wakachukua kadi na wakawa wanachama. Alafu siku moja akaja kiongozi wa chama chao sasa halisi, wakakusanyika wao hadharani wote wakarejesha kadi, tumetoka kule tu tumerudi huku. Si kama tumeelewana? Ile inatangazwa kwamba wamerudi bwana, wamekimbia chama fulani, wamerudi, kadi zao hizi zinajazwa pale, zinapigwa picha. Umma unaamini kwamba watu wanakikimbia chama hakifai, lakini kumbe ni watu walifinyangwa wakatengenezwa waende kule ili kama chambo, wakirudi warudi na umma na waweze kushawishi maoni ya umma. Ndio maana aya hii, waqala taifatu min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahari wakfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Mkiamini asubuhi alafu jioni mtoke, mtawarejesha kule kwenye ukafiri. Hii ni sehemu katika propaganda. Katika propaganda zilizofanyika katika vita vya Imamu Ali, alikuwa akipigana na watu wanaitwa Al-Khawarij. Khawarij ni watu waliotoka katika utawala wa Imamu Ali. Lakini ndugu zangu, walikuwa hawaitwi Khawarij. Waliitwa Khawarij baada ya kuwa wametoka, sio? Lakini kabla ya hapo walikuwa na jina lao ni Qurra'u, walikuwa ni wasomi wa Qur'ani, kina Sheikh Ahmad. Watu waliohifadhi Qur'ani, wasomi, wanaswalisha. Alafu fitna ikatengenezwa. Ni fitna kubwa, kwa sababu wasomi wa Qur'ani si wana heshima kwa Waislamu. Sasa wasomi wa Qur'ani wanaipenda Qur'ani. Alafu vita vinapiganwa, mtu akaona mambo yamemwendea vibaya akanyanyua Qur'ani juu. Mtu asema, Qur'ani bwana, Qur'ani bwana, eh? Lakini yule aliyenyanyua Qur'ani lengo lake ni kujiokoa tu bwana. Wakawa na kauli mbiu la hukma illa lillah, hakuna hukumu ila ya Mungu. Jamani, si kweli haya maneno? Lakini maneno yalikusudiwa propaganda, kuwaambia kwamba sisi hatutaki utawala wa Ali bin Abi Talib. Ndugu zangu, ile propaganda iliyotumika katika vita, wale waliokuja kupigana na Imamu Ali walikuwa ni watu 4,000. Lakini kwa propaganda iliyofanyika, wale qurra'u wa Qur'ani wakapasuka, wakaenda kujiunga upande wa pili, wakawa ni maadui. 8,000 walitoka na kulifanya kundi la watu 12,000 lilokuja na watu 4,000. Unadhani jambo dogo hilo? Kisha walioondoka ni watu wazito, sio watu wadogo. Ndio mara nyingine panatengenezwa propaganda inakufanyini myumbe katika siasa. Mambo yakitulia unagundua ulikosea wapi. Imamu Ali aliposimama wakaingia kina Ibn Abbas, wanaelimisha watu lakini hawaelewi. Imamu Ali akasema, hawa wanaposema la hukma illa lillah yarhamukallah, makusudio sio kwamba hakuna hukumu ila Mwenyezi. Ni kweli hakuna hukumu ila ya Mwenyezi Mungu. Imamu Ali akasema, na haya ni msemo sasa unatumika baina ya Waarabu, kalimatu haqqin yuradu Biha batil. Haya ni maneno ya haki, lakini kinachokusudiwa ni propaganda. Kalimatu haqqin yuradu biha batil. Naam, Imam Ali akasema naam, la hukma illa lillah, ni kweli hakuna hukmu ila ya Mungu. Walakinna haulai, lakini watu hawa hawakusudii hicho bwana. Walakinna haulai yaqulun, dhamira zao zinasema la imrata, hakuna uongozi. Ndicho wanachokusudia, wanataka kukataa uongozi, sio hukumu ya Mungu. Fa innahu, hakika ilivyo, la budda linnasi min amirin barrin au fajirin, haiwezekani umma ukakaa bila kiongozi. Lazima watu wawe na kiongozi, ima awe mwema au muovu, lakini lazima awepo. Maisha ya kibinadamu, watu wanapokuwa katika mkusanyiko lazima wawe na kiongozi, na ndivyo Uislamu unavyoamini. Sawa sawa atakuwa ni muovu au mwema, lakini lazima awepo. Hili hatulikataa. Kwa Imam Ali akasema la budda linnasi min amirin barrin au fajirin, awe ni mwema au muovu, lakini lazima awepo. Ya'malu fi imratihi almu'min, ili mu'min aweze kufanya mambo yake chini ya utawala na uongozi wake. Akaendelea maneno marefu Imam Ali, lakini tayari pande la watu 8,000 limekatwa kwa maneno tu hayo. Mara nyingine kisiasa unaweza ukakosea maneno yakaleta maafa makubwa sana kisiasa, mpaka viongozi wako wakasimama kukanusha, kwa sababu wakiaachilia yatachukua maoni ya umma, yataangusha na chama. Haya ni mambo yanayotokea, sio? Katika propaganda zilizofanyika ni kuhakikisha Ahlul Bait hawajulikani, yaani hawajulikani kabisa, wakawa wageni wao, kiasi kwamba umma wa Ahlul Bait umeingia Sham mateka, watoto, wanawake wamevuliwa hijabu, vijana, wagonjwa, wazee, lakini wote ni familia ya Mtume. Anayelaani analaani, anayetupia takataka anamtupia takataka, anayepokonya hereni za mabinti anapokonya, eh? Yaani kila anayeona kitu kizuri anaweza kukichukua, anakichukua, na hakuna wa kukataza. Na haikuwa mandhari nzuri jamaa. Hii mandhari kuhadithia ni rahisi, lakini kuiona lau tungeshuhudia, kustahamili ni vigumu sana. Kwa sababu hawa familia ya Mtume wanaokwenda Sham wanapelekwa, mjue kwamba mbele yao, mbele ya msafara, kuna vichwa vya wazee wa familia zao. Unadhani jambo dogo hilo? Mtoto, mke, vijana wale, una kichwa cha baba yako kiko mbele kwenye mkuki na wewe unapelekwa. Hili ni jambo dogo jamaa? Kwa kila mnapokwenda na vichwa vya wazee wenu viko mbele, mnaweza kutembea, mnaweza kwenda, mnaweza kula, mnaweza kuwa na hamu hata ya kunywa kitu. Hivi ndivyo ilivyotokea. Hayakuwa maafa madogo. Kisha mnazomewa. Jamaa, kuzomewa jambo dogo? Kisaikolojia si jambo dogo. Alafu kwa lipi? Sio kwamba mmefanya dhulma, washafika sasa. Anakuja mzee mtu mzima, anawatizama, wako katika majengo na nyumba za Sham. Yule mzee anasogea karibu, anazungumza na familia ya Mtume. Propaganda zishamzuga, zimemvaa mpaka mzee anajua maadui hawa wametekwa tayari, wameletwa hapa. Riwaya zinasema hivi, yule mzee akawasogelea kina al-Imam Zainul Abidin, akawaambia hivi, faqala, akasema alhamdulillahi alladhi qatalakum wa ahlakum, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekuueni nyie na watu wenu na majeshi yenu, mmepigwa kule Karbala, mmekufa nini, tunamshukuru Mungu. Mzee anamwambia Imam Zainul Abidin na wale waliokuwepo pale, Wa araha albilada min rijalikum, na akafanya nchi hii, dola hii ya Kiislamu ikatulia kutokana na watu wenu, majeshi yenu maovu. Min rijalikum. Wa amkana amira almu'minina minkum, na tunamshukuru Mungu aliyemwezesha amirul mu'minina, na kusudia Yazidi, amemwezesha dhidi yenu kuwashinda nyie. Mzee ni mu'min huyu, lakini anawaambia Ahlul Bait maneno haya. Faqala lahu Ali ibn al-Husayn, mtoto wa Imam Hussein Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin As-Sajjad, akamwambia yule mzee, ya Sheikh, ewe mzee wewe, hal qara'ta al-Qur'ana, hivi wewe umesoma Qur'ani? Mzee akasema qala na'am. Mzee akasema ndiyo, mimi nimesoma Qur'ani. Qal, Imam Zainul Abidin akamwambia yule mzee, fahal arafta hadhihi al-aya, je, unaijua aya hii? Ipi? Qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, sema wewe Muhammad kuambia Waislamu, sikuombeni ujira kwa kazi zangu zote nilizozifanya kwenu, ila tu na waombeni muwapende watu wangu wa karibu. Aya hii umeisoma? Mzee anasema naam, nimeisoma. Qala Sheikh, qad qara'tu dhalik, nimesoma aya hiyo. Faqala lahu Ali, Imam Ali Zain al-Abidin akamwambia mzee yule, fanahnu alqurba ya Sheikh, hao watu wa karibu ya Muhammad Rasulullah ndio sisi, ndio sisi. Kisha akamuuliza, fahal qara'ta hadhihi al-aya, mzee, je, umesoma na aya hii ipi? Wa'lamu annama ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba, jueni chochote mtakachokipata katika faida au ngawira, basi kuna sehemu ya tano ya Mungu na ya mtume na ya watu wa karibu. Aya hii umeisoma? Kwamba tukienda katika vita tukapata ngawira, katika kugawa ngawira kuna mafungu haya. Umesoma aya hiyo? Qala na'am, akasema mzee nimesoma. Qala Aliyu fanahnu alqurba ya Sheikh, hao watu wa karibu ndio sisi waliotajwa katika aya hii. Kisha akamwambia, wa hal qara'ta hadhihi alayata, je, umesoma aya hii mzee? Ipi? Aya inayosema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathhira, kwamba Mungu anasema sitaki jingine katika hili, nalolitaka mimi ni kuwaondoshea uchafu Ahlul Bait, watu wa nyumba ya Mtume, na kuwatakasa, kuwasafisha kabisa kabisa watu wa nyumba ya Mtume. Umeisoma aya hii? Qala Sheikh qad qara'tu dhalik, Sheikh akasema nimesoma na hiyo. Faqala Ali nahnu ahlul bait alladhina khussisna biayati at-tahara, sisi ndio hao nyumba ya Mtume tuliofanyiwa aya hii maalum na Mungu. Khussisna biayati at-tahara, aya ya kutoharishwa ni sisi. Qal, anasema mpokeaji wa hadithi hii, fabaqiya sheikhu sakitan nadiman ala ma takallama bihi, akanyamaza yule mzee kimya na akijuta kwa yale aliyoyasema. Waqala billahi innakum hum, na kuwapiza kwa Mwenyezi Mungu, kwa hakika ndiyo nyie kweli. Faqala Ali ibn al-Husayn la nahnu hum min ghairi shakkin, akasema Imam Ali Zain al-Abidin, naam, sisi ndio hao wenyewe Ahlul Bait, ndio alqurba bila shaka, bighairi shakkin. Kisha Imam Zain al-Abidin akasema wa haqqi jaddina Rasulillah, na apa kwa haki ya babu yetu Rasulullah, bihaqi jaddina Rasulillah inna lanahnu hum, sisi ndio hao. Akamwapiza na kuapa Kwa haki ya Mtume. Kisha kwamba inna la nahnu, hakika sisi, hum, ndio hao. Sasa nakuuliza, huyu shekhe alikuwa anajua? Alikuwa hajui huyu mzee? Huyu mzee katengenezewa propaganda mpaka kawaona ndio maadui hawa. Huyu mzee ni mtu mwema, huyu mzee sio adui wa Ahlul Bait. Riwaya inasema baada ya kiapo cha Imamu Zainul Abidin, fabaka sheikh, yule mzee akalia sana, kwa sababu alikuwa hajui. Fabaka sheikh, mzee akalia. Warama amamatahu, akatupa kilemba chake kule alichokuwa amekivaa kuonyesha masikitiko na huzuni. Farama amamatahu, akatupa kile kilemba chake. Warafa rasahu ila samaa, akanyanyua kichwa chake mbinguni. Waqal, akasema, Allahumma inni abra'u ilayka min aduwi ali Muhammadin min jinnin wa insi, ewe Mwenyezi Mungu, mimi najilinda kwako kutokana na adui wa nyumba ya Mtume, adui yoyote katika majini na wanadamu. Thumma qal, kisha akasema kumwambia Imam Ali Zainul Abidin, hal li min tauba, kwa haya yote niliyofanya kweli nitakubaliwa toba yangu mimi? Imam Zainul Abidin faqala lahu, akamwambia naam, in tubta taba Allahu alaik, ikiwa utatubu Mungu atakubali toba yako. Wa anta maana, na utakuwa ni katika wafuasi wa Ahlul Bait, utakuwa na sisi. Na ndio kazi tunaoifanya sisi, kwa sababu kuna wengi hawajui Ahlul Bait, sio maadui wa Ahlul Bait, wametengenezewa mazingira ya kutowajua, wamefanyiwa mambo. Faqala ana taibun, akasema mimi natubu. Fabalagha Yazid ibn Muawiya hadithu sheikhi, mazungumzo haya ya shekhe huyu mzee mzima yakamfikia Yazid ibn Muawiya kwamba kuna mzee amekutana na Ahlul Bait akasema maneno haya akatubu. Faamara bihi faqutil, akaamrisha mzee yule auawe, akauawa. Sasa nawaambieni, tumerefusha kidogo leo, nawaambieni kwamba wangapi katika Waislamu wako kama huyu mzee? Na sisi tunasubiri Imam Zainul Abidin arudi awaambie. Nani wa kuambia? Sio kwamba leo hii watu wanafanya sherehe katika mwezi wa Muharram. Ni kweli si kweli? Sherehe hizi zimetengenezwa kwa nini? Kwa nini mwezi wa huzuni wa nyumba ya Mtume uwe ni wa sherehe? Haya mambo hayakuwa ni mambo ambayo hayafinyangwa yakatengenezwa. Kwa sababu ikiwa kuna sherehe, kuna nafasi ya kujua mambo ya huzuni kama haya. Ili tufunike mambo haya, tutangaze ni siku za sherehe. Na sasa hivi kila Muharram inapokuwa ina majalisi nyingi, ndio kila ambapo na wao sasa wanaanzisha majalisi. Ni siku ya ukombozi wa Nabii Musa na Bani Israili, siku ya furaha. Kwa hiyo watu watoke wakafurahi. Propaganda za Banu Umayya mpaka leo zinafanya kazi jamani. Katika miji yetu tulisema hapa, kaulizeni watu wazima. Kaulizeni watu wazima, namaliza maudhui yangu leo. Kaulizeni watu wazima, hasa miji ya pwani na maeneo yasiyokuwa ya pwani katika miji yetu huku bara, ambapo ni miji ya Kiswahili ya Waislamu. Kaulizeni watu walikuwa wakifunga ndoa mfungo nne. Mfungo nne ndo Muharram, eh? Na sisi tushanyang'anywa tarehe zetu, eh? Hatuzijui kabisa. Vijana sasa hivi uzungumze mfungo tatu, mfungo pili, mfungo, hawajui kabisa. Sisi tukikulia misikiti yote tarehe zinaandikwa pale, ukiingia msikitini lazima ujue tarehe ya Kiislamu, sio? Leo wangapi pamoja na simu zetu tunatembea nazo, unaweza ukaitafuta ukaijua, hatujui wala hatuishi na miezi yetu. Lakini kawaulizeni wazee zamani, kwa nini ilikuwa mfungo nne Muharram hakuna ndoa? Hata ukiposa hauwezi ukafunga ndoa katika Muharram. Lakini sasa hivi Muharram ni mwezi wa sherehe na ndoa zinafungwa kwa sababu ya propaganda. Ni wajibu wetu sisi kufikisha ujumbe kama alivyofikisha Imamu Zainul Abidin Nasalullah alauna watawfiqa lima yuhibbuhu wa yardah innahu waliyu tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.